Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikhwata al-iman, leo biidhnillahi al-karim tunatoa majawabu dhidi ya majawabu ya pili ya Wahabi mkufurishaji Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq. Ametoa majawabu ya pili baada ya majawabu ya kwanza aliyoyatoa, tukamjibu majawabu ya kuvunja mgongo wake, na amekuja kwa mara ya pili sasa kutoa majawabu. Lakini cha kusikitisha, Bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa mkufurishaji huyu, anaonesha dalili na alama za kukamata viatu makwapani na kukimbia mjadala, kwa sababu ni mengi ambayo kwamba tumeyazungumza tokea tumeanza mjadala na yeye, lakini cha ajabu yeye bado yupo kwenye nukta moja tu, nukta ya uwahabi, na wala hataki kuhama kwenye nukta hiyo kujibu nukta nyinginezo ambazo kwamba tumemjibu katika porojo zake na urongo wake na khiana aliyoifanya. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi yenye kuonesha kwamba tayari huyu bwana Wahabi huyu mkufurishaji mkubwa, mjadala unaelekea kumshinda, na billahi biidhnillahi alkarim, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atakimbia mjadala, ataukimbia mjadala huu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna mengi ambayo ni mazito na makubwa ambayo tumeyazungumza, alitakiwa ayajibu ili ajitoe na awatoe masufi kwenye tuhuma, kwenye yale ambayo tumewanasibishia kwamba ni waongo, wao ndio wenye mwenendo wa kusema urongo. Uongo wao haukuishia kuwazulia watu wa kawaida, bali umefikia mpaka kumzulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo tumeyazungumza kwa uwazi na tukatoa ushahidi, tukaweka vitabu, lakini hajajibu hata moja katika hayo. Tukazungumzia kadhia ya Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwamba amesema uongo, amedanganya watu kwamba Ibn Baz amemkosoa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hilo hajalijibu hata kidogo, kana kwamba halijasemwa. Tukazungumza kwamba alijaribu kusema kwamba mawahabi kama anavyowaita kwamba wana tabia ya kutukana watu. Tukasema si kweli jambo hilo, bali ukweli ni kwamba nyinyi masufi ndio wenye tabia chafu hiyo ya kuwatukana watu. Tukatoa ushahidi juu ya hilo kwa maneno ambayo tuliwasikilizisha watu yakasikika kutoka kwenye vinywa vya baadhi ya mashekhe wa kisufi kama Yusuf Diwani, na tukatoa maelezo mengine kwenye vitabu vyao masufi yanayoonyesha wazi matusi machafu ya nguoni ambayo masufi wanawatukana Waislamu. Yote hayo huyu bwana hajajibu chochote katika hayo, kana kwamba hayajasemwa. Ndiyo maana tunasema kwamba tayari huyu bwana kutokana na akili yake ilivyokuwa kama upepo, tayari yaonekana wazi kwamba ameshashika viatu makwapani, aonesha ishara za kuukimbia huu mjadala. Na kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, Wahabi mkubwa wewe, mkufurishaji Haji Upepo, khariji mkubwa wewe, utakimbia mjadala huu biidhnillahi taala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wake juu ya hilo, kwa sababu hujasimama katika ukweli, umesimama katika urongo na batil, na wala huna ushahidi wa kuthibitisha madai yako ya uongo unayoyaleta. Huna ushahidi wallahi.
Na ushahidi wa kwamba huna ushahidi ni mengi tumeyazungumza, lakini bado umeng'ang'ania kipengele kimoja tu cha uwahabi, kipengele ambacho ushafeli kwanza ndani yake, lakini unakuja tena unarudia kile kile kipengele, alafu unaishia hapo hapo na wala huendelei mbele. Kwa hiyo akili yako bwana, naona kama iko kama vile hilo jina lako bwana Upepo, imebakia kukimbia tu. Kwa hiyo tutakusubiri kama unaweza, sawa, zungumza, usiishie kwenye kudonoa. Yani unachokifanya bwana Haji Upepo, unafanya kama vile mwizi ambaye anajaribu kutaka kuiba hali ya kuwa watu wanamshuhudia, wanamkodolea macho. Yani kuna halaiki ya watu, watu wamejaa tele, mchana kweupe, kuna kitu anataka kukiiba. Kwa hiyo anachukua tahadhari wakati wa kutaka kuiba kile kitu, anadonoa, ananyata taratibu, anadonoa, akihisi kama watu wanamwangalia arudi nyuma. Huo ndio utaratibu ambao unakwenda nao kuonesha kwamba unaongea kama mwizi, unachokisimamia huna uhakika nacho na wala huna ushahidi nacho. Ndio maana unaishia kwenye nukta moja tu, huhami kutoka hapo. Hili jambo la kuhusu uwahabi nitalijibu biidhnillahi alkarim kwenye majlisi nyingine. Hivi sasa ninakujibu katika majlisi ambayo umeitoa kuhusiana na sifa ya macho mawili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio ambalo kwamba ninaanza nalo kuonesha kwamba wewe ni mbabaishaji, wewe ni kadhab, muongo uliyepindukia mipaka. Alafu cha ajabu unajifanya kama vile huyasikilizi maneno ambayo tunayasema, unajifanya kama vile huoni au husikii reference za vitabu ambavyo tunavitoa kuhusiana na itikadi ya Ahlus Sunna. Unajifanya huoni, wajifanya husikii weye. Na hii ndiyo kawaida yenu nyinyi masufi, watu wa bid'a. Hamna uwezo wa kusimama kwenye mjadala mkasugua hoja kwa hoja na dalili kwa dalili. Hamna uwezo huo, wallahi hamna uwezo huo, kwa sababu mnajua fika mia kwa mia kwamba nyinyi ni waongo, wahuni. Mnachotumia ni uhuni na uongo na khiana ili mfike kwenye malengo yenu. Na ndio maana mna katika mazungumzo yenu mnaweka mapengo. Kuna pointi na nukta za msingi ambazo kwamba zinakugusa wewe, usijibu, unaziacha tu kama vile hazikusemwa. Sasa ndio mjadala gani huu? Subhanallah. Yaonekana pia hata kanuni za mjadala huzijui wewe. Hoja inatolewa na mwenzako, wewe umetoa hoja, mwenzako amekuja ameijibu hoja hiyo, tena kwa elimu kabisa, akatoa na vitabu, akakupinga katika hoja yako, na yeye akasimika hoja yake. Alafu cha ajabu wewe unakuja unarukia kwenye mambo mengine au unadonoa kakipengele kadogo tu kamoja, alafu nukta nyingine unaziacha kama hazikusemwa. Tunakwambia Haji Upepo, kuanzia leo ukome, hutoweza kujadili na masalafi wewe. Usidhani kwamba unajadili na Answari Sugu, usidhani kwamba unajadili na Answari Sunna. La, hawa ni masalafi ambao kwamba wanajadiliana nao ahlul haq, wal haqu ya'lu wala yu'la alayhi, na haki siku zote huwa inakaa juu na wala haikaliwi juu abadan. Haki haiwezi kukaliwa juu hata siku moja. Nilikwambia kwamba ukijaribu kusimama mbele ya dawa salafia kwamba unataka kuizuia, unataka kuiangusha dawa salafia ionekane kwamba ni upuuzi, wallahi wa billahi wa tallahi itakutupilia mbali, utaanguka wewe. Ni sawa na kusimama mbele ya buldoza, kwamba unasimama mbele ya trekta au buldoza wataka uziwie, utaweza bwana Haji Upepo? Na kuna video yako moja ambayo ndio hiyo umejibu kuhusu Uwahabi, umetoa maelezo yanayoashiria kwamba sasa inaonekana ushashika viatu mkononi, kilichobakia ni kukimbia wewe. Maana ushaanza kusema wao kwamba haya ndio majawabu ya mwisho, sijui hivi.
Sasa nimeona ni bora nimjibu kwa ufupi tu na iwe ndo mwisho majibu yangu katika mada hii, kwa sababu tayari nimegundua nazungumza na mtu ambaye akili zake haziko sawa.
Utaukimbia mjadala huu. Kama kweli unaweza, njoo endelea kujibu, ujibu hoja kwa hoja. Jibu vitabu tunavyovitaja. Kama vitabu huna original, vitabu kwenye PDF vipo, vijibu. Umeng'ang'ania tu itikadi za Kiwahabi ni itikadi za Kiyahudi. Ukiletewa vitabu vya wanawachuoni wa kale, wanawachuoni wa salaf waliokuweko huko miaka ya nyuma kabla hajazaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, unajifanya kama huvisikii, wajifanya kiziwi wewe. Kumbe mtu mwenyewe huna uwezo wa kufanya mjadala, maskini. Labda ulikuwa unajipiga kifua, unaona kama unaweza unapokuwa unajadiliana na hao maanswari sunna hao au mahizbi kina Muhammad Bacho, lakini kwa masalafi hutoboi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama unaweza fuatilia majalis ambazo nimezitoa mimi, nimekujibu, nimeweka majalis mbalimbali kukujibu wewe, kuanzia kuhusu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, nimetoa majlis tatu nikakujibu kuhusiana na mada uliyoitoa, ukasema kwamba itikadi za Kiwahabi ni sawa na itikadi za Kiyahudi, itikadi ya Mawahabi ni sawa na itikadi ya Netanyahu, ukaweka majlisi hiyo. Nimeanza kukujibu, kuna majlisi kama tatu pale, sawa na mengineyo, lakini kila ukija wadonoa tu kama mwizi ambaye anataka kuiba mbele ya macho ya watu. Hii ni kuonesha kwamba huna uwezo abadan wa kupambana na haki, huna uwezo wa kupambana na masalafi hoja kwa hoja. Labda uende hivyo hivyo kwa uhuni, kama vile wahuni wa mtaani wasiojua maana ya elimu, lakini kielimu huwezi. Sasa bwana Haji Upepo, kwanza kabisa nilikwambia kuanzia sasa nitakuita Wahabi, wewe ni Wahabi, sawa? Kwa hiyo wasikilizaji wote na wewe nawafahamisha kwamba mkisikia na mtaja Wahabi, basi fahamuni kwamba mkusudiwa ni Haji Upepo, ni Wahabi mkubwa, takfiriyun kharijiyun, mkufurishaji khariji mkubwa. Na hilo ni kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe, kwa sababu ameshatoa sifa za mawahabi, akasema kwamba mawahabi wana sifa ya kuwatukana watu,
Ndio maana ukiwaona katika mtaa wako, kwenye mji wako, utaona ni watu ambao hawana wanachokipigania isipokuwa kuwatenganisha Waislamu na kuwatukana watu.
na sifa hiyo ni ya kwake yeye. Kwanzia nimeanza mjadala mimi na yeye, ashatukana matusi kweli kweli.
Aliyezungumza ndani ya hiyo clip eti ndo ananiradi mimi, ndo kibwengo kabisa, hamna kitu. Sasa huyu anakuja kusema sisi tumewabandikia. Unaona mtu alivyokuwa hajielewi. Sasa watu ni punguani, na kila siku mimi nasema hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye atabakia kwenye Wahabi lau kama atatafakari.
Sifa ya pili asema mawahabi wao wanajikweza na kuwakufurisha Waislamu au kuwakufurisha wenzao.
Ni watu wanaojitukuza mara zote na kuwakufurisha wengine.
Sasa kuanzia nimeanza mjadala na mimi, swali, mmesikia mimi namkufurisha Haji Upepo Wahabi huyo kwamba ni mshirikina? La, lakini yeye ashanikufurisha, bali ashawakufurisha Waislamu wa kiwahabi wote kama anavyowaita.
Anaitwa Abu Hanifa, sijui ndo nani, mshirikina wa Kiwahabi. Mawahabi wana Mungu wao ambaye si Allah. Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita Salafia, hawa sijui wanaojiita Ansar Sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Sio Abu Hanifa tu, mawahabi anaowaita mawahabi wote ambao ndani ya hao mawahabi kwa mujibu wa itikadi ambayo wako nayo wanaingia mpaka wanawachuoni wa salaf. Kwa hiyo lawazimu ya maneno yake haiishii kwa hao wanaoita mawahabi, bali inakwenda mpaka kwa maimamu wa kisalafi waliopita huko nyuma, mpaka al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ambaye adai kwamba ndiye aliyemwanzishia hayo madhehebu yake ya Kiashaira, naye atakuwa ni Wahabi mshirikina, kwa sababu uwahabi kwa mujibu wa maelezo yake ni kuitakidi kwamba Allah ana uso, ana macho mawili, ana mikono, ana miguu.
Wao wana Mungu wao ambaye ana macho, ana uso, ana mkono, ana mguu, Huyo ndo Mungu wa mawahabi.
Ndio uwahabi huu. Yaani wewe ukiamini hivyo, huyo wahabi, na wewe ni mshirikina kwa itikadi hiyo. Sasa wewe wahabi, wewe mkufurishaji, khariji mkubwa, bwana Haji Upepo, hujaona kwenye majlisi ambayo nimekujibu uliposema kwamba itikadi za kiwahabi ni sawa na za Kiyahudi Netanyahu? Hujaona majlisi ambayo nimekujibu pale nikakutajia vitabu vyenye kutegemewa, vitabu vya imamu unayedai kwamba ni imamu wako Abul Hasan al-Ash'ari, Maqalatul Islamiyin, nikakutajia akieleza pale, asema itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni hiyo hiyo, sawa, kuamini kwamba Allah ana uso, Allah ana mikono miwili, Allah ana macho. Unajifanya kipofu, sio? Au huna masikio? Au vitabu hivyo huvijui? Hujui kama kuna kitabu Maqalatul Islamiyin cha imamu unajinasibisha naye, na hujui kama ameyasema hayo? Mbona hujajibu hapo? Mkufurishaji mkubwa wewe, Wahabi. Allahu almusta'an. Kwa hiyo nakwambia jiandae vizuri, jiandae vizuri, andaa majibu vizuri, pitia majalis ambazo nimezitoa. Unatakiwa ujibu nukta moja baada ya nyingine, sio kudonoa donoa kama mwizi ambaye anataka kuiba kwenye halaiki ya watu. Jibu pointi za msingi bwana. Na ukinyamaza watu wana akili, wanafuatilia.